Sasa
Swali ni je, kwa mfano ukisoma katika Yohana 14:28, Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko yeye. Sawa si sawa?
nani anasema hivyo?
Yesu.
Alisema ndio.
Kwa hivyo Mungu ni mkuu kuliko Yesu.
Hiyo na alikuwa anahubiri kila siku.
Na Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Na Yesu sio Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni Mungu ama si Mungu?
Yesu mwenyewe alisema yeye ni mwana wa
Swali tunaosiongei mwana, nauliza Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Mungu mwana.
Hii ni pikipiki au sio pikipiki?
Yesu.
Nauliza hii ni pikipiki au sio pikipiki?
Ndio. Hii ni pikipiki.
Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Yesu si Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Unaona, ati
Yesu si Mungu, ni mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu, ni mwana wa Mungu. Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Unatarajia uzima wa milele.
Ndio.
Sikiliza huyu. Ian, Yesu ni nani?
Yesu tuna kwa mpande ya tuna Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Mungu mwana.
Wewe dini yako na yule dini yake
Mkristo. Mkristo.
anasema Yesu ni nani?
Anasema Yesu si Mungu.
Na wewe unasema Yesu ni?
Yesu ni Mungu mwana.
Kati yako wewe Mkristo, wewe unasema Yesu ni Mungu na yule anasema Yesu si Mungu, yupi anatarajia uzima wa milele?
Hapo siwezi jua juu ni Biblia.
Na ndio tunasema ukisoma Biblia utaingia msikiti bila kuambia. Utaambiwa uende msikiti, but ukisoma Biblia haki ya ukweli utaingia mbinguni. Ukisoma Biblia vizuri na utaingia msikiti na utakuwa Muislamu inshallah.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Sisi wote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kama mtoto anapata mimba na ni Mungu alimuumba na akaweka mbegu inaweza pata huo mtoto mimba, huo sio mtoto. Mungu ndio aliumba sisi. Lakini kama amefika mahali anaweza pata mimba, huyo ni Mungu. Kwa hivyo aliweka huo mtu anafaa kupata mimba akiwa na hiyo age wakiendelea juu.
Shehe, labda tuweke sawa na Qur'ani kidogo.
Alafu wewe msomaji wangu anasema tusome andiko.
17:31. Wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Sisi ndio tunaowaruzuku wao na nyinyi pia. Na kwa yakini kuwaua hao ni hatia kubwa. Wala msikaribie zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Wala wenye wanasema sisi tunaua, sijui Qur'ani sema tuue, ndio hii.
Unajua hapa kuwa watoto wadogo ni wale ambao anazini anapata nje ya ndoa ama mpango wa kando, alafu anasema nilikuwa sijapanga, it was by accident, alafu anatoa ile mimba.
Wala hiyo kuhusu abortion, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ehe.
Sasa ndio unaambiwa usikaribie zinaa. Ukikaribia zinaa ni uchafu na ni njia mbaya, ndio itakupelekea kupata mimba za hovyo, watoto wasijulikana baba zao, wasiokuwa na ukoo.
Kweli.
Ndio.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki.
Ndio.
Akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahili kuuawa na akatoa amri ya kuuawa.
Hakimu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa tangu zamani.
Na hata juzi naona amefungwa.
Manabii walikuwa fulani, hatutaji mtu. Tangu zamani, hata wakati wa Musa, ukivunja sheria ya Sabato au ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa mfano Kumbukumbu 13:6 inasema ndugu yako wa mama yako mmezaliwa pamoja, akija kukushawishi kwa siri, mkaabudu miungu mingine usiyojua wewe, kando na yule Mwenyezi Mungu aliyekumba wewe, usimuonee nini? Hebu soma. Wanasema Qurani inasema watu wauawe, hebu Biblia inasemaje kwa watu ambao wanaacha dini?
Hebu tuangalie hii Biblia inasemaje. Yesu naye alikuja na upanga pia.
16, 13:6, Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Taurati.
hapa.
Naam, nimefika 13:6.
Nasemaje?
Nimefika pale. Inasema, atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako au mwana wako au binti yako,
Pia kumbe hata mtoto wako akija kwambia baba, au binti yako anakwambia baba, 1 2 3, hiyo nini? Sikiliza.
atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mamako au mwana wako au binti yako au mke wa kifuani kwako,
Hata wewe unaita babe, honey, sweetheart, huyo baby wako ambaye ulalia kifua chako akaweza kuambia unajua nimeona kuna tufanye nini?
Au rafiki yako aliye kama moyo wako akikwambia, twende tukaabudu miungu mingine usiyojua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe.
Au mbali Amerika, Europe kule wanakuletea Mungu mwingine ambaye ati 3 in 1 sijui nini.
Naam. 3 in 1 sijui vitu havieleweki.
Ndio.
Mungu Baba, Mungu Mtoto. Tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia.
Ndio.
Usimkubalie
Usimkubalie. Wewe unajua Mungu ni mmoja, sheria ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kuna mwingine amekuja akwambia hapana, au Mungu ana katoto. Pia hako ni kamungu kadogo.
Mungu kadogo.
Sasa sikiliza.
Usimkubalie wala usimsikize,
Usimkubalie wala usimsikilize.
wala jicho lako lisimuonee huruma.
Lisimwonee huruma. Wanasema sio huruma hii ya Nairobi, Kariobangi. Huruma masi, ndio.
Ya, wala jicho lako lisimuonee huruma, wala usimwache, wala usimfiche, muue kweli.
Unasoma Qur'ani au Biblia?
Hii ni Biblia, Biblia ndio hii.
Kwa hivyo mtu anayekuletea miungu ya kigeni anatakiwa kufanywa nini?
Auawe,
Yaani ukiacha dini ya haki ya kuma Mwenyezi Mungu ni mmoja asiyezaa wala kuzaliwa, akakuletea Mungu mwingine kibiblia, mtu huyu anafanywa nini?
anafaa kuuliwa.
Sasa hawa wanatuambia Qur'ani inasema watu wauliwe wakiacha Uislamu. Kwanza wasome Biblia, waielewe Biblia, alafu ndo waje sasa.
Hii pete wanajua iko ndani ya kitabu chao kweli?
Iko kwenye Biblia yao, ndio hii Biblia.
Ndio hii. Ni kama hawana habari.
Inaitwa Biblia.
Ndio hii
Biblia. Hii hapa hii. Hii ni Biblia. Utaendelea baadaye, unaruhusiwa kuendelea. Ni Biblia hiyo. Kwa hivyo marafiki zangu, imani yetu ya Kiislamu inatufundisha kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja pasina kumshirikisha. Tuamini mitume yake, vitabu vyake, na tukiishi katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote, tukamwabudu, tunaamini tutaingia peponi, paradiso, tuishi huko milele na milele. Anayetaka dini isiyokuwa ama mfumo usiokuwa wa Uislamu akaja na dini tofauti, Qur'ani inatuambia mtu huyo ataingia motoni, tunaambiwa finari jahannam khalidina fiha abadan, yaani kuishi huko na milele na milele. Sasa karibuni sana katika dini ya Uislamu. Bado ako na maswali, njoo uulize, njoo uulize, njoo karibu na maiki uulize swali. Naam.
Kwa heshima tu. Kwa nini umeamini Quran kuliko Biblia?
Kwa sababu hii Qur'ani 2:2.
2:2 Qur'ani. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alif Lam Mim. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu, ambao huyaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na husimamisha sala na hutoa katika tuliyowapa.
Kwanza mimi nafuata Qur'an na iamini kwa sababu haina shaka ndani yake, na ndio uongozi kwa wanadamu wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu.
Na Biblia iko na shaka ndani yake ama?
Kwanza Biblia ilipewa nabii gani? Biblia.
Biblia
Yesu alipewa Injili, Musa alipewa Taurati, Zaburi ni ya Daudi. Hii Biblia ni ya nani?
iliandikwa na watu wengi. Waandishi ni wengi.
Walikaa pamoja wanajuana au
Yes, walikuwa wanajuana.
Musa alikutana na Yesu?
Musa. Musa alitangulia.
Isaia na Paulo walionana?
Hawakuonana. Hawakuonana.
Sasa utakujaje kuniambia kitabu kina maneno ya Paulo ndani, kina maneno ya Isaya, kina maneno ya Musa ambao wameishi miaka zaidi ya 2000 huko hawajaonana? Unaniambia ni kitabu amepewa cha Mungu.
Si Mungu ndiye alikuwa anawaambia na wanaandika.
Sasa Musa aliandika Biblia ama Taurati?
Musa. Musa ya Bible, aliandika Bible.
Andiko gani?
Andiko siwezi kumbuka.
Kwa mfano Marko 1:14 tukimalizia, Yesu anasema watu wafanye nini?
Haya, Marko 1:14. Tafutane na Marko. Marko 1:14.
14.
14 nimefika. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Tubuni na kuamini nini?
Injili.
Kumbe Yesu alikuwa anataka watu waamini nini?
Injili.
Sasa Qur'ani 3:3.
Qur'ani 3:3. Qur'ani 3:3, Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu kwa haki. Acha nione kama ni hiyo. 3:3. Mbona niko mbali hivyo? 3:3 Qur'an. Inasema amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Mwenyezi Mungu aliteremsha nini?
Taurati na Injili.
Asante sana.
Na Injili ni nini? Injili ni nini?
Injili ni habari njema. Kama hivi tumesikia Yesu alikuwa akihubiri habari njema.
Habari njema. Kwa hivyo Injili si kitabu.
Ni kitabu, si ndio habari njema hizo?
Ni kitabu
Na
tulichobeba ni Biblia.
mbona unasema pale mali Biblia imesema Yesu amesema tuhubiri Injili, kuna makosa gani?
Haina makosa. Mimi ninachokiuliza ni kitabu hiki kimekusanya vitabu vingi kikaitwa Biblia. Nani alitengeneza?
Hizo ziliandikwa na watu wengi.
Si ndio hivyo sasa? Tunataka kitabu cha Mungu. Mungu alafu nikuulize swali la kiakili. Hiki kitabu funga hivi. Kinaitwa Qur'ani. Amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu ngapi? Mtu?
Mtu mmoja.
Hapa kuna wangapi?
Watu wengi.
Ha?
Waandishi ni wengi.
Waandishi ni wengi. Kwa hivyo wakirudishiwa waambiwe wagawane, kila mtu achukue kitabu chake. Musa atachukua saizi gani hapa?
Hawezi rudishiwa. Sasa nikuulize.
Mfano wamekuja hapa. Si mnasema ni vitabu vya manabii Musa, Yeremia, Yesu, si nani, kila mtu aje achukue chake. Kwanza Yesu atachukua nini hapa?
Mfano kama huo hauwezi fanyika jamani.
Ndio nakuuliza, ndio ujue hivi vitabu hivi sio havitoshi na ni maneno madogo machache sana ambayo yanamhusu Yesu ambayo alipewa. Ukiyachukua, akiambiwa achukue, anaweza akaondoka na peji 2 peke yake. Only 2 pages. Kwa sababu ukienda kwa Mathayo aliyosema, Marko anarudia mengine, Luka anarudia mengine, Yohana anarudia mengine, au anaongezea machache. Kwa hivyo Yesu akiambiwa ya kwake ni yapi ayachukue, anaweza baki na 2 or 3 pages. Musa hivyo hivyo, wakati Musa amekuwa na sheria, ameongoza wana wa Israeli kutoka Misri mpaka kwenda huko walipofia, tunaambiwa mlima Horebu. Huko kote miaka hiyo yote, miaka zaidi ya 40 jangwani wanazunguka, alikuwa na sheria motomoto, alikuwa na maneno ya Mwenyezi Mungu anawapatia. Yako wapi hapa?
Lakini Sheikh, nikuulize
Hiyo lakini ndio imejaza makanisa. Kuwa Muislamu rafiki yangu.
swali tu, tunafundishana. Quran imeandikwa, si Muhammad ndiye aliandika Quran?
Hajaandika, amefunuliwa.
Alifunuliwa na Mwenyezi Mungu. Si hata wapi alifunuliwa na Mwenyezi Mungu?
Hatuna shida, tunajua mitume walifunuliwa, lakini kuna maneno hapa sio ya Mungu.
Kwa Biblia
Una habari?
maneno ambayo si ya Mungu ni ya nani? Sina habari walai.
Wewe ni Mkristo Muislamu, alafu unaapa wallahi, yani wallahi unaapa, yani kama vile Qur'ani ilivyotaja Kiislamu.
Mimi ni Mkristo. Si haki ya Mungu, walai ni
Ndio hivyo sasa ni Kiarabu eh?
si wala walai ni haki ya Mungu. Kwani kuna tofauti gani? Kuna makosa gani? Mtu ataki Mungu anaweza itwa na jina mother tongue yoyote, iwe ni Kiarabu, iwe ni Kizungu,
Lakini umezoea Kiarabu.
yeyote tu.
Wewe umezoea Kiarabu.
Mimi nimezoea Kiswahili.
Mbona unasema wallahi?
Nimesema hata hiyo pia ninajua.
Mpendwa mtazamaji, tutarudi baada ya mapumziko kidogo inshallah.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا وما أحلاه ما أحلى وما.
Tumerejelea kwenye kumalizia malizia. Maana naona jamaa alikuja kuvuta vuta kidogo, sijui ndo ile nono au ni ile nyembamba.
Ile nono.
Ha?
Ile nono.
Sasa hiyo si utaharibu maneno.
Lakiaje? Siwezi.
Sasa subiri, tunamalizia. Tumeshafundishana maneno mengi, umesikiliza kuhusu Uislamu. Umejifunza nini au una lipi ambalo linakuzuia wewe kuwa Muislamu?
Mimi kitu inanizuia kuwa Muislamu ni Muhammad.
Amefanya nini?
Muhammad, nikikompea Muhammad na Yesu, naona Yesu ndio njia. Kulingana na vitu Yesu alifanya, hata Muhammad hakufanya.
Yesu Muislamu.
Yesu Muislamu. Yesu
Meaning ya Muslim ni mtu mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Hebu niambie, Yesu alikuwa mnyenyekevu kwa Mungu?
alikuwa mnyenyekevu.
Kwa hivyo kwa Kiarabu vile ulikuwa unasema wallahi, kwa Kiarabu tutasema Yesu ni Kiarabu.
Kwa Kiarabu mnyenyekevu mbele ya Mungu.
Mnyenyekevu ni Kiswahili. Kiarabu
Ni Kiarabu sijui.
Muslim.
Muslim. Okay. Kwa hivyo lakini mbona mi kivyangu mi ni Mkristo, lakini nikiangalia zile miracles Yesu alikuwa anafanya.
Kwani Yesu alikwambia sababu nimefanya miracles kuwa Mkristo?
Si hizo power zake tayari inanionyesha tu huyu ni mwana wa Mungu. Ako na powers, huyu ndio mwana wa Mungu na akasema tumfuate. Sasa mwana wa Mungu ukiangalia vile vitu anafanya,
Mungu anazaa.
Mungu azae, Mungu ndio alimweka pale.
Alimuumba, alimzaa.
Alimuumba, alimweka. Yesu alikuwa hata before azaliwe.
Alitoka wapi?
Alitoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa nani? Huko kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu. Mungu alimuumba ama alimzaa?
Mungu alimleta in form,
Alimtoa wapi?
alimtoa heaven
Sawa, chanzo cha Yesu ni nini?
kuja huku duniani.
Popote the existence of Jesus. Ya Mwenyezi Mungu tunajua amekuwepo na hakuna mtu anayejua Mungu alitoka wapi. Mungu amekuwepo na hatuulizagi maswali kama hayo. Lakini Yesu ili atumwe na Mungu, si alikuwepo pahali fulani?
Ndiyo, alikuwa mbinguni.
Na hapo mbinguni si alikuwa na chanzo chake?
Chanzo chake, unajua Mungu according to Bible, wakati alikuwa anaumba nchi, anaumba dunia, alikuwa na Holy Spirit, na Holy Spirit was Jesus Christ. Sasa
Swali ni je, kwa mfano ukisoma katika Yohana 14:28, Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko yeye. Sawa si sawa?
nani anasema hivyo?
Yesu.
Alisema ndio.
Kwa hivyo Mungu ni mkuu kuliko Yesu.
Hiyo na alikuwa anahubiri kila siku.
Na Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Na Yesu sio Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni Mungu ama si Mungu?
Yesu mwenyewe alisema yeye ni mwana wa
Swali tunaosiongei mwana, nauliza Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Mungu mwana.
Hii ni pikipiki au sio pikipiki?
Yesu.
Nauliza hii ni pikipiki au sio pikipiki?
Ndio. Hii ni pikipiki.
Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Yesu si Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Unaona, ati
Yesu si Mungu, ni mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu, ni mwana wa Mungu. Wewe ni Mkristo.
Ndiyo.
Unatarajia uzima wa milele.
Ndiyo.
Sikiliza huyu. Ati kaka unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Ian.
Ian, Yesu ni nani?
Yesu tuna kwa mpande ya tuna Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Mungu mwana.
Wewe dini yako na yule dini yake
Mkristo. Mkristo.
anasema Yesu ni nani?
Anasema Yesu si Mungu.
Na wewe unasema Yesu ni?
Yesu ni Mungu mwana.
Kati yako wewe Mkristo, wewe unasema Yesu ni Mungu na yule anasema Yesu si Mungu, yupi anatarajia uzima wa milele?
Hapo siwezi jua juu ni Biblia.
Mmepotea. Kuweni Waislamu. Yesu kwa mujibu wa Biblia, sikilizeni. Waibrania 3:1. Tukimalizia malizia.
Waebrania 3:1 inasema, enyi ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Narudia tena. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Ati Yesu ni?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Rudia tena.
Narudia tena, sikiliza kwa msikilizaji mzuri.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume.
Nani?
Mtume
Mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Nani huyo?
huyo ni Yesu anazungumziwa.
Ambaye Yesu ameitwa nani?
Mtume, Yesu ni mtume.
Kumbe Yesu ni? Haya. Waislamu wanasema Yesu ni?
Waislamu sijui wanasema Yesu ni nani.
Aha, shika.
Haya.
Tunamalizia 61:6 Qur'ani.
Haya, 61:6. 61:6. Nadhani nimefika 61:6 inasema ni sawa kwao, ni hiyo kweli?
61. Wewe umeenda 60 na ngapi?
61:6 inasema, na wakumbushe waliposema Nabii Isa bin Maryam.
Na wakumbushe aliposema nani?
Wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Ati nani huyo alisema?
Nabii Isa.
Nabii Isa. Yaani ukisikia Isa ndiye Yesu. Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani Isa ni,
Isa ni nabii,
yaani Yesu ni
mtume
kwa mujibu wa nini?
wa Quran,
Na kwa mujibu wa Biblia ni?
ni mtume.
Kwa hivyo wewe unatakiwa ufuate vitabu hivi, useme Yesu ni.
Yesu ni mtume.
sio mwana wa
Shika. Kwa maneno yako mazuri na kuombea Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu. Uje uamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ufanye kulingana vile Mwenyezi Mungu anataka alivyomwagiza Yesu. Maana alimtuma Yesu hapa ulimwenguni ili kuja kurudisha watu katika laini ya sawasawa. Msiabudu miungu, msiabudu mapango, msiabudu mizimu, mwabudu Mwenyezi Mungu tu. Ndio akawa anawaambia, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Soma Marko 12, 28, 29, 30. Utasikia maneno hayo. Sawa?
Ni sawa.
Useme sawa kama vile kuna dukuduku. Inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze. Mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, tunaendelea na dawa mitaani. Hapa tuko katika kaunti ya Nairobi, uwanja ni Jacaranda. Sawa sawa.
Bismillah, takbir.
Nuru.
Mashallah.
Wewe kama Nuru Okanga.
Saumu makbul.
Assalamu alaikum salam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tani raji.
Rajim.
Wewe kama Nuru Okanga.
Bwana, mimi nilikuwa Muislamu by the way.
Ngoja kwanza.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahman rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Imefika mwisho.
Sijafika mimi najua Suratul Fatiha kusoma.
Sasa hapa tuko katika channel inaitwa Straight Path Dawah. Na Straight Path Dawah hapa imeanza kazi katika uwanja huu sasa takriban miaka 4 hapa katika uwanja huu au 5. Kawaida huwa tunasemezana na watu imani mbalimbali, lakini leo na furaha Omosh amefuatilia Uislamu, amefuatilia mpaka ameamua kuwa Muislamu.
Kikao shahada find it.
Sasa mpendwa mtazamaji, bila kupoteza muda, kwanza tunajuana hapa kidogo kidogo. Nitaanza na huyu kaka aliyesimama hapa. Wengi wanamjua, lakini wacha leo ajitambulishe kupitia chaneli hii.
Mimi naitwa Nuru Maloba Okanga. Nuru Maloba Okanga Mwangaza. Ya. Toka Kakamega. Ya.
Haya, sasa Bwana Nuru, ana hapa tumezoea kuja kwenye bunge la wananchi, lakini leo mambo kidogo ni tofauti.
Ya. Ha?
Bwana Nuru, hili jina Nuru litoa wapi wakati Nuru tunajua wengi ni Waislamu?
Jina Nuru babangu kanipea. Babangu kawa Muislamu. Madugu zangu wote ni mashehe kule Mombasa, wakubwa tena si wadogo. Mimi nimelelewa kwa misingi ya Uislamu. Miaka 22 nimekuwa nikiwa Muislamu bwana.
Sasa hii wewe ni Muislamu au sio Muislamu?
Nilitoka huko, mimi si Muislamu, nilitoka huko.
Kwa nini Bwana Nuru umeacha Uislamu?
Nilitoka tu huko kwa hiari yangu mwenyewe na majaliwa Mwenyezi Mungu naweza rudi. Kuteleza si kuanguka.
Inshallah, maneno mazuri sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akurudishe tena kwa Ramadhani hii. Mimi nafurahi kwanza niongee na Bwana Omosh aka One Hour.
Ya. Awa.
Alafu yuko wapi usiku wa manane?
Usiku wa manane bado hajaingia. Bado yeye hajaingia usiku wa manane.
Bado hajaingia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Bwana Omosh.
Yeah.
Sijui kama wanakuona vizuri, maana hii kofia
Toa kofia.
Iko sawa, iko sawa, iko
Gol Gor Mahia.
Gor Mahia.
Alafu nimekuletea zawadi ya kofia.
Mie kofia.
Kwanza tuambie unaitwa nani?
Toa ile weka hiyo.
Naitwa Abdullahi Omondi Orwa.
Yusuf,
Wacha wewe.
toa kofia waweke ingine.
Wacha tu aendelee, tutampatia.
Mwache.
Kuna aendelee.
Avalishwe.
Avalishwe.
Achague kofia moja, subiri kwanza.
Hiyo ni zawadi hiyo, avalishwe.
Mimi nimemletea zawadi.
Ya.
Zawadi. Chagua moja ambayo inakutosha.
Iko sawa.
Hebu jaribu tuone kama ni saizi yako.
Huyo ako na kichwa kubwa itamtosha walai. Basi huyo ako sawa. Kichwa kubwa hiyo.
Aha. Asante sana. Haya.
Hii ni hakuna ndogo.
Utapata. Kwanza vaa hiyo. Kwanza vaa hiyo. Bwana Abdullahi, kwanza karibu sana katika dini ya haki, na ningependa nijue kipi kilichokuvutia.
Yes.
Wengi wanasema ni paybill ndio ilikufanya ukimbie kanisani. Hebu tuambie ni kipi kilichokuvutia mpaka umeamua kuwa Muislamu?
Unajua kabla ufanye kitu, kitu ya kwanza unapenda kitu ndio unafanya.
Ndio.
Sasa mimi nilipenda ndio nikafanya nini? Nikaamua kuingia kama nikuwa mmoja wa watu wa Muslim.
Ndio.
Yeah.
Sasa umeamua bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Hapana, mimi ni mtu mkubwa. Mimi ni mtu mkubwa. Mimi sio mtu wa kulazimishwa na kitu. Yeah. Mimi mwenyewe si kufungwa na kamba, mimi mwenyewe nilienda ndem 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 hadi kwa mosque. Si kufungwa na kamba.
Asante sana. Wewe najua ni msemaji mzuri, na leo hatujakuja kuongea siasa. Una lipi la kuambia hawa wanaokusikiliza? Wamezoea kusikia ukiongea kuhusu Ruto, kuhusu baba na kadhalika. Kwanza kuhusu Uislamu, una lipi la kuambia?
Unajua kitu ya kwanza, hata Joe ni mtu wa Muslim na ni mwanasiasa. So siasa, kuna time ya siasa na kuna time ya kuswali.
Ndio.
Umenipata?
Sawa.
Ikifika saa yangu ya kuswali nitaenda kwa mosque. Saa yangu ya siasa kama kawa nitakuja kwa bunge niendelee kama kawa. So kitu ya kwanza, wacha nitumie sisi. Sisi kama watu wa Muslim tuko na roho safi. Tukuwa na 10 bob. Yani kama mtu ana tunamgawia kila mtu atoke na hata kama ni shilingi shilingi. Tuko na roho safi. Yeah.
Naam.
Watu wa Muslim, tuseme mtu kama mimi saa hii nimechange na venye niliingia jana kuna changes mingi nimeona. Nimeona changes mingi na dini, kila mtu anaenda kwa dini yenye nataka.
Naam.
Yeah. Ukiona mtu anafanya kitu inamfurahisha. Sasa mimi nilifanya kitu inanifurahisha. Si kulazimisha, nilifanya kitu inanifurahisha. Yeah.
Asante sana. Na vile vile kama mlivyosikia, mimi naitwa Ramadhan Muislamu, na hapa ambao wamezoea kuja hapa, mimi si mgeni sana. Huwa naja kusemezana na watu, tunachambua chambua kuhusu vitabu. Mimi si mzuri sana kwenye mambo ya siasa, mimi mambo ya vitabu. Lakini pamoja na hivyo, siasa ni muhimu sana, ni kitengo muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Siasa nzuri, maisha mazuri. Siasa mbaya, maisha mabaya. Kwa hivyo yeyote ambaye ako na swali la kuniuliza mimi kama Muislamu, chance iko, nafasi ipo, swali la aina yoyote kuhusu dini nitajibu. Kama ni siasa, tutaachia kina Nuru na kina Abdullahi aka Omosh 1 hour.
Abdullahi.
Yeye ni msemaji, nafikiri walipokuwa wanamwekea speed governor kwenye kusema ndo akasema 1 hour. Akishika mic 1 hour.
Nimesema kuna masaa ya siasa. Nimekuambia kuna masaa ya siasa na unajua kitu ya kwanza, unajua venye bado sikuwa nimeingia Muslim. Sikuwa naendaga church sana. Na unajua hii yetu saa yote. Na si ati wewe ni sijui wewe uko Catholic, sijui wewe uko Roho, sijui wewe uko Apostolic, hapana. Si tu kama watu wa mosque. Yoyote umepata imefunguliwa, wewe ingia swali na uende. Unaona? Si ati unangoja baka Sunday ama wengine wanaenda Saturday, hapana. Sisi ni saa yote unaweza enda ingia kwa mosque, uswali na utoke.
Asante sana Bwana Nuru Okanga, mbunge mtarajiwa.
Yes. MCA mtarajiwa.
MC, si mbunge, MC ni mbunge au sio mbunge?
Sio mbunge huyo.
MCA.
Mbunge na MCA ndo vitu mbili tofauti. Mwakilishi wa ward mimi huyo. Acting.
Sehemu gani hiyo?
Horera ward. Yeah.
Anasema huko form 1.
Niko form 1. Nasoma online.
Ya.
Tunakutakia kheri.
Ya.
Mbona unafurahi sana?
Makozi kwa
Ako form 1 term 1 na
yote ni tamuani. Hii ni tamuani. Hii ni tamuani. Niko na swali. Wachana mambo ya shule. Niko na swali.
Alliance.
Wakati mimi nilikuwa Muislamu, najua ndugu yangu ni imamu kule Mombasa, na tumeishi kulelewa kwa hiyo Uislamu, na kuna sheria za Uislamu ambapo tulikuwa tunafundishwa. Sijui kama ndugu yangu alikuwa anakosea ama pia nyinyi hapa Nairobi na ushago ni tofauti. Wakati Moshi amekuwa Muslim, sasa ni Muislamu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah ni Muislamu. Takbiru.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Swali yangu ni je, nataka mnieleze, ni vyema yule ambaye anapikia Moshi awe Mkristo na bwana yake ni Muislamu? Na ile hali namba 2 inasemekana ukishakuwa Muislamu, bibi yako kama ni Mkristo afai kukupikia chakula kama umefunga. Akikupikia umlipe. Haufai kulala naye kwa kitanda moja. Je, wewe kama ustadhi umehitimu kwa mambo ya kidini, Omosh anakamilisha mambo ya dini ama anatufanyia sarakasi?
Sasa Omosh kwanza mimi nampongeza, ameamua kuwa Muislamu na tumemkaribisha katika Uislamu. Yeye kama yeye, maana ukienda kwa Mwenyezi Mungu siku ya mwisho utajibu maswali kama wewe, na mkeo atajibu maswali kama yeye.
Kama mimi ya kama yeye yaha.
Ila ikiwa Omosh atampoteza mkewe, mke anaweza akamshika Omosh kama siku hiyo kuna siku hiyo, lakini watu watafufuliwa uchi. So hakuna kushikana kanzu, sijui atashika wapi.
Mkono atashika mkono.
Eh? Popote panashikika, anaweza akamshika akasema huyu alinipoteza. Sasa huyu kwa vile amekuwa Muislamu, Uislamu sio jazba na kila kitu ni taratibu taratibu. Uislamu unafundisha watu kuishi kwa amani, sio vurugu. Sijui aende nyumbani, nimekuwa Muislamu, toka, sikutaki. Huyo mke na yeye anatakiwa mlinganie naye aungane naye katika Uislamu.
Uislamu.
Na huyu kama amefunga saumu, yule mke ampikie, haina tabu, ila ampikie vitu vizuri vya halali. Sio kama alikuwa anakula nguruwe, ampikie nguruwe. Ni vitu vya halali, ng'ombe, mbuzi, ngamia, vitu vizuri vizuri. Kwa hivyo mambo ya kumfukuza hatusemi amfukuze. Swala la kulala, swala la
Kulala.
anatakiwa amsilimishe ndo aendelee kutengeneza familia. Na akikataa, yeye ni Muislamu, anaweza akamuoa hata Mkristo, maadamu ataishi kulingana na vile yeye anataka katika nyumba yake.
Nimekuelewa sana. Nimekuelewa ustadhi. Na mimi sijasema Omosh amfukuze bibi yake.
Umenielewa?
Nimeuliza swali.
Unajua kuna maswali mengine huwa ni mtego.
Mtego gani hiyo sasa? Yeye ni mtu mkubwa, hakuna mtu alimlazimisha kuwa Muslim. Alienda venye pia mimi pengine niliamua kutoka na nitaamua kurudi huko huko. Yeah.
Sasa lini nataka kuamua lini? Wakati huu ni rafiki yako, mimi ni rafiki yako. Mimi nakushauri kuwa Muislamu. Rudi katika dini ya haki ya Mwenyezi Mungu. Dini isiyokuwa na utapeli. Dini ambayo Omosh alisema hakuna mambo ya pay bill ya kutajirisha mtu mmoja katika Uislamu. Sikiliza 9:60 Qur'ani, wananchi wasikie.
Aya.
Hii mambo ya pay bill katika msikiti ipo, na kama ipo ni ya kufanya kazi gani?
Naam. Aya Qur'ani 9 aya 9:60.
9:60.
Nashuka pale kwa haraka sana na nimefaulu kufika pale. Inasema bismillahir rahmanir rahim. Mtume wake 9:60 inasema sadaka hupewa watu hawa.
9:60. Sadaka hupewa watu hawa. Omosh alikuwa anasema pay bill ni ya pasta na bibi yake. Wanapiga picha wameshikana, na ukitoa huna ruhusa kuuliza imeenda wapi. Haya.
Naam, sadaka hupewa watu hawa mafakiri
Mafakiri, yani fukara, ni mtu maskini zaidi kupindukia, ndio?
na maskini na wanaozitumikia
Ndio.
na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu
Wanaotiwa nguvu.
Juu ya nyoyo zao katika nini?
Uislamu.
Huyu kaingia katika Uislamu. Kwa hivyo huyu ana haki ya kupewa katika sadaka, kumpa nguvu. Ndio maana tumempatia kofia apendeze, akae kama ustadhi. Na vile vile ne?
Sadaka ni pesa. Sadaka ni pesa.
Pesa, kwani kofia si imetoka ni gharama tena, hii si ya shilingi 2 hii.
Hiyo najua ni 800 ama na
Wewe gani? Hii yake hii si hata si 1000 hii.
hiyo ni ngapi?
Hii hebu mpe ashike material.
Hebu nione. Najua
Haya, kwanza nakupa.
hiyo ni 1200.
Haya wewe wacha wewe, shika hii. Ah, asante. Haya. 1200. Asante. Dola. Sawa, sasa subiri kwanza wewe.
Haya, narudia tena, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa ungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni, na katika kutengeneza mambo aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu, na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa.
Malizia andiko. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Ni faradhi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma.
Hapo ingesema na sadaka apatiwe imamu ajitajirishe, tungekimbia msikitini. Lakini kama ilivyosema hapo, mafakiri, maskini, wenye kuharibikiwa na safari, wenye madeni, wenye ambao ni madhaifu, wameingia labda katika dini. Unajua ungekuwa pasta Omoshi, sasa hiyo ungenyang'anywa mpaka suti, gari, nyumba, unaambiwa toka kama ulivyokuja. Lakini katika Uislamu hakuna cha kununuliwa sijui sababu umepewa kanzu, ukiamua ati kwenda tukujie kanzu yetu. Kanzu ni vazi la heshima, vazi ambalo limekuwa likivaliwa na mitume na manabii. Na hata mapasta wanajua kama kanzu ni vazi takatifu. Ndio maana kanisani wanavaa. Nyinyi wengine mnavaa kawaida kawaida, lakini yeye akiongoza ibada anavaa kanzu. Nafikiri kama kuna mwenye swali aulize swali, kama hakuna basi takuwa ni wenye kukamilisha. Alafu Omoshi, isitoshe nimekuletea kitabu kinaitwa Sala na Mafundisho Yake. Yaani hapo unajifunza kuswali polepole nyumbani kama hujaweza kufika msikitini. Ama unasemaje?
Haina shida.
Na iko vizuri eh? Ah, nani mwenye swali? Uko na swali? Njoo hapa tujuane kwanza, ulize swali lako haraka haraka.
Kwa majina mi naitwa Omondi Tom.
Omondi kama huyu.
Swali yangu ni moja tu. Waislamu wanaamini wataenda mbinguni na Wakristo peponi?
Peponi, peponi.
Si kwa sina?
Firdaus, paradiso. Unajua bingu hizi zitaondoka kama moshi.
Ango?
Nasema awacho ni ya Polo manyien. Unajua Biblia inasema na neno polo manyien gi piny manyien. Niliona nini na nini?
Mbingu mpya na dunia mpya.
Sasa wewe ukienda mbinguni alafu iletwe mpya utakaa wapi?
Si hapo hapo tu.
No, hapo hapo. Auliza swali.
Sasa swali yangu ni in short mnaenda kwa Mungu, si ndio?
Peponi.
Waislamu wanaamini wanaenda kwa Mungu, Wakristo pia wanaamini wanaenda kwa Mungu. Sasa wakutane huko juu kwa Mungu. Sasa wataelewana aje? Waislamu wataanza kusema wa Akbar, Wakristo waanze kuimba Yesu. Sasa si mtapigana?
Sasa swali la huyu, swali la maana sana. Swali lake liko vizuri. Swali lake, Waislamu wanasema wanaenda kwa Mungu. Tutatumia neno mbinguni kama alivyosema kwa lugha yenye kueleweka. Wakristo vile vile nao wana imani kwamba wakiishi kama Yesu alivyokuwa, wakiimba wamwimbie Yesu, wamwimbie Mungu, wanaenda mbinguni. Tukikutana huko sisi tunasema Allahu Akbar na nyinyi munasema mambo yenu haleluya. Kutakaa namna gani? Kwanza nani alikwambia Wakristo wanaenda huko?
Si tu wanasema wanaenda, wanaamini venye mnaamini ndio wanaamini.
Wanasema sisi tunaambiwa na Mwenyezi Mungu. Qur'ani 43:68.
Hadi hao wanaambiwa na wenye
Sikiliza. Subiri, wapi? Ulizo moja hapa, kitabu gani, aya gani Mkristo anaenda peponi?
Haya, 43
Pastor yuko nyuma, yuko wapi?
44.
43:68.
Haya, wacha nishuke
Nataka tumalize haraka haraka.
43:68. Hapa niko wapi bwana?
Hii ni 44 68.
68 inasema baada ya bismillahi rahmani rahim, Enyi waja wangu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Enyi waja wangu. Ndiyo.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Walikuwa kina nani kaka?
Waislamu.
Ehe.
Na walikuwa Waislamu kamili.
Ndiyo.
Ingieni bustanini, ingieni peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu, na vitakuwamo ambavyo nafsi zitapenda na macho yanafurahia.
Wanapitishiwa. Ndiyo. Yaani huko ukimiss ice cream inakuja.
Inakuja tu.
Ukiangalia maembe yanakufurahisha. Ukitaka maepo yanakuja tena kwenye sahani za dhahabu. Endelea.
Na nyinyi mtakaa humo milele.
Na huko sio kwenda ati kubipu, kwenda ati kuchungulia na kutoka, ni kuishi milele na milele. Sasa nipe andiko wa Kristo wanaenda peponi.
Hata wanaenda peponi. Hawaendi peponi, wanaenda mbinguni.
Andiko Biblia ndio hii.
Biblia. Sasa ukianza na Genesis, unajua ukianza na Genesis umalizie Revelation, ukisoma yote utapata.
Mwambie wewe hujasoma Biblia, wewe si pastor.
Sitaki yote. Nipe andiko.
Una revise utapata.
Mwambie mpe kazi aende asome.
Sasa anza na kitabu of Luke.
Enda ufanye homework. Enda ufanye homework. Enda ufanye homework.
Luke chapter 1 verses 14. Soma.
Msomaji uko hapa, mwambie Luka 1:14. Iseme Wakristo wanaenda peponi.
Luka 1:14.
Haya.
Luka chapter 1 hadi umalize Luke yote.
Luka 1:14
14.
Si 14. Luke chapter 1 hadi umalize hiyo Luke yote.
Oi.
Yote. Ati?
Haina shida, si
Haya.
Simu nataka kuprove. Simu nataka kuprove.
Tunataka hiyo time ndo hatuna kusoma chapter mzima. Ndio maana unajua, sikiliza.
Sasa si mtaleta maandamano.
Wewe peleka huko.
Soma.
si wao, si tumesoma verse. Wasome hiyo Luka yote.
Wewe. Si maandamano itakuwa mbinguni hapo.
Tunaenda tosha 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 tosha.
Ilikuwa chapter.
Tosha. Kaka. Mambo vipi? Njoo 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 nisalimie.
Poa sana.
Mambo vipi?
Nimekusalimia.
Mambo vipi?
Vipi? Poa sana.
Wewe ni pastor?
Mimi si pastor, mimi ni mwamini.
Unaandika Wakristo wameahidiwa kuingia mbinguni.
Natumai ipo, japo sijalifanyia utafiti.
Gani?
Sawa sawa.
Enda ufanyie utafiti.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji na nyinyi mliozunguka, homework. Mtu akienda nyumbani, siku hizi siku watoto wanapewa homework anakuja mnasaidiana nyumbani. Sasa wewe
Sasa mwambie tu John 3:16.
Nina swali.
Mwambie asome John 3:16.
Nani kaandika Qur'ani? Nani nakaiandika Qur'ani?
Soma John 3:16.
Nani ameandika Qur'ani? 80:14, soma Qur'ani.
anataka
Atakaye muamini atafanya nini?
Soma pastor.
Tusoma John
Nisikie.
Tunamalizia.
3:16. Maandiko ndio inakuja kwa kichwa.
80,
Ndio inakuja.
anataka
Nani mwandishi wa Qur'ani? 80 fika 80, anza 11.
haya 80:11, nimefika pale kwa haraka sana. Inasema sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha na mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika na asiyetaka basi muachilie mbali.
Hakika Qur'ani hii. Anayetaka ndio. Sawa.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Inatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, ndio, zilizotukuzwa, zilizotakaswa.
zilizotukuzwa na zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika, zilizomo mikononi mwa malaika
Wa
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
imeandikwa na
Sije nimesikia iko mikononi.
mwa
Ni mikononi mwa malaika.
wa
Sorry? Wa?
Zilizotukuka, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Zilizotakaswa, zilizo
Nani?
waandishi wa Mwenyezi Mungu, si waandishi wa Qur'ani.
Sasa hao si Qur'ani imetoka kwa Mungu.
Waandishi wa Mwenyezi Mungu, sio waandishi wa Qur'ani.
Somee John 3:16. Malizia John 3:16. Wewe
Ay.
Sio Mungu hata si
Ustadh.
Naam.
Ustadh. Soma John 3:16.
John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, for whoever believes in him should not perish, but have eternal life.
That whoever Where do you have eternal life?
Wasome John
Where do you have eternal life?
Sikiliza sasa. Okay, ngoja kidogo.
chapter 14 verse
Huyu anayekwambia Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ni nani?
Nimeuliza kwanza uje nijibu, where do we have eternal life?
Eternal life is this one. John, see John 17:3.
Where do we have it?
Eternal life. John 17:3, yani Yohana 17:3.
Msomee.
Na uzima wa milele ndio huu.
And this is the eternal life.
Mnatupataka kama hatuna maandiko, mnatupiga
Na uzima wa milele ndio huu.
Ati
1 nil nil.
Watu wote, wacha niitafute.
Ya, soma vizuri. Huku Yohana iko hapa.
Yohana 3:17 3.
Yohana 3.
John 14 verse 1.
Wacha asome ile amesema kwanza.
Yohana 17:3.
Biblia imeandikwa.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu,
And this is the eternal life, that they may know you, the only true God.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
And Jesus whom you have sent. Eti uzima wa milele ni kuamini nani?
Sijui wewe.
Inna lillahi. Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa, subiri kwanza.
Ni kuna.
Mimi sina la ziada, tutaendelea kusemezana, lakini kwa wale ambao wanafuatilia online sina la ziada. Kama hujasubscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah, ona subscribe. Hapa naona pia niko na mic nyingine nimekabidhiwa inaitwa Face Moja TV. Pia sio vibaya ukiwa subscribe pale, uende uangalie wanasema lipi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tumekuwa hapa katika uwanja wa Jacaranda kusemezana na ndugu zetu. Tumefurahia kukutana na Omosh One Hour ambaye kwa hakika aliweza kuchukua shahada jana, akawa yeye sasa ni Muislamu kamili, ameweza kuingia katika dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu. Pia tumeweza kukutana na ndugu yetu pale Nuru Okanga ambao ni wafuasi wakubwa wa kiongozi wa watu Raila Amolo Odinga, na tumefurahia kufika hapa kusalimiana na wao, na hakika dini ya Mwenyezi Mungu inaendelea kusambaa na watu wanaendelea kusilimu kwa idadi kubwa zaidi, na watu wanaendelea kufahamu yaliyomo ndani ya vitabu. Wasia wangu kwako, wachilia shehe wako, wachilia pasta wako, njoo katika vitabu uangalie ni nini kilichoandikwa katika vitabu. Usije kuamini vitu ambavyo maskini ya Mungu havipatikani katika vitabu. Walau a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد.